Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipa raha, pia ni salama.
Nimesimama mahali hapa ambapo ujenzi unaendelea ya utekelezaji ya ujenzi wa jengo kubwa la biashara litakalohusisha makazi pamoja na ofisi na biashara mbalimbali ambazo zitafanyika kule chini. Lakini sakafu hii niliyopo ndipo ambapo nyumba zinajengwa, ndipo ambapo nyumba zitaendelea kujengwa hapa juu. Na uzungumzia mradi wa Uluguru Plaza ulioko katika manispaa ya Morogoro. Tena ni jirani kabisa mradi huu upo na ilipokuwa awali stendi ya mabasi katika mji wa Morogoro. Mtazamaji, leo ndio kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinakujia kutoka mahali hapa. Tunauangazia mradi huu mkubwa unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, fursa nyingine ya makazi na biashara katika manispaa ya Morogoro. Kutoka sakafu ya tatu katika jengo la Uluguru, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuanze kumsikiliza meya wa manispaa hii ya Morogoro, Mheshimiwa Haridi Matengo.
Kifupi nataka niwapongeze ndugu zangu wa National Housing kwa uwekezaji huu unaofanyika katika kipindi hichi cha serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kikubwa nachokifanya kwenye manispaa yangu mimi binafsi, cha kwanza kabisa kunyanyua uchumi kwa namna moja. Kwanza hivi majengo haya yanavyokwisha yanaongeza sehemu za biashara. Biashara hizo sio tu zitaajiri watu watapata kipato, bali zitaongeza pato la halmashauri, zitaongeza watu kuacha kuzurura na kufanya shughuli za kujiwekeza, lakini pia kuleta chachu ya maendeleo katika manispaa yetu. Na tuishii hapo tu, pia wao shirika linapopata kipato, kwanza shirika limeajiri wananchi wana Morogoro kwenye ujenzi, mafundi wanapata kazi, wawekezaji wanapata kazi, wauza vifaa vya ujenzi wanapata kazi. Ila linapoisha jengo hili pia wana Morogoro wanaozunguka mazingira haya wanapata fursa mbalimbali kuleta na kuondosha mizigo, maanake uchumi ni kitu kinachokuwa jumuishi. Ila kama halmashauri tupo kwenye vita ya kutoa halmashauri yetu kutoka kwenye mji au manispaa kwenda kwenye jiji. Hivyo tunaomba wawekezaji, sio tu National Housing, wawekezaji wote. Uwekezaji kama huu ndio hasa tunautamani kwenye manispaa yetu, kwani hatuwezi kuweza peke yetu sisi bila wawekezaji mbalimbali, wawe serikali, mashirika ya serikali hadi mashirika binafsi. Na kikubwa leo kama Tanzania tuna ndoto, na moja ya miongozo ya serikali ni kufata dira ya 2050. Tunaangalia mbele tutaenda wapi. Hivyo hatuwezi kuangalia hapa tu, tunatakiwa tuangalie mbali, tujue tumeandaa mji wetu na mazingira yetu kwa taifa letu kufika hatua za mbele zaidi kwa ujumla. Kwa hiyo moja ya dira hiyo ni kuweka high rise buildings, kutoa majengo ya chini kuweka majengo ya juu. Kwa kama hapa kwa wenyeji wa Morogoro wanajua kuna nyumba za chini zenye frame za kawaida. Hivyo hii ni moja ya hatua, tumetoa zile tunaleta hizi. Lakini sio hivyo tu, majengo haya ya kisasa yanakuja na tuseme miundombinu ya kisasa, miundombinu rafiki ambayo inaweza kusaidia watu wenye ulemavu mbalimbali kupata access kwenye majengo, lakini inaweza kusaidia pia, tunatamani na natamani ndugu zangu National Housing pia waweke mifumo ya eco friendly, wakiweza waweke solar panels kupunguza matumizi ya umeme, kuweka nishati salama mbalimbali, lakini pia waweke mienendo yote ya kutunza mazingira, kwa sababu ndipo tunataka taifa liende huko. Nataka niwaambie NHC kwamba ofisi yangu ipo tayari kukaa mezani na kuangalia tunafanyaje mazingira haya. Kwa sasa unaona hii ni sehemu iko busy sana, ni sehemu ambayo kuna pilika nyingi au shughuli nyingi za kibiashara za kiuchumi. Kwa hiyo lazima kutakuwa na msongamano. Kwa hiyo tuje tukae, tujue tunafanyaje hapa kuwarahisishia wateja wetu na watoto watatumia jengo hili kuweza kujua wanapataje easy access for parking na wao kuweza kuingia bila kupata kero, hivyo waone kwamba tumewafikiria kabla ya muda kufika. Kwa niombe shirika mje mezani tukae, tutaweka mustakabali ambao utatufaa pande zote mbili.
Ofisi yako inaahidi nini pindi jengo hili litakapokamilika, hususan katika swala la wale wafanyabiashara ambao wanapenda kuvamia mbele ya fremu ya mtu mwingine?
Na nataka niwaambie kwanza, kama halmashauri yenye ndoto ya kuwa jiji, lazima tuna mikakati tunaipanga. Moja ya mikakati na ni kuwa na maeneo maalum ya biashara.
Hivyo niwaombe na niwasihi wananchi wote wa Morogoro tuhakikishe tunaweka biashara zetu sehemu maalum. Serikali inatumia nguvu kubwa sana kuandaa masoko na maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara, hivyo tukaweke kule, tusipende kuweka sehemu. Kwanza kuweka sehemu mara nyingi barabarani si salama, sio salama kwa afya ya watumiaji wa bidhaa yako, si salama kwako pia, maana inakuwa sehemu hatarishi pia. Kwa hiyo ni wasii wawekezi, wafanyabiashara wengi wadogo, tuna maeneo tumetengewa, halmashauri imetenga masoko bado yapo wazi, twendeni kule ndugu zangu, pia tukasaidia halmashauri yetu kukua. Hatuwezi kukua kwa kung'ang'ania sehemu zile zile watu wote.
Ujio wa jengo hili la Uluguru, tukiachana kwanza na 2H, tutaangalia hapo baadaye. Kwako wewe meya wa manispaa hii ya Morogoro, Mheshimiwa Matengo, inakupa ahueni gani hususan katika kukuza uchumi wa manispaa?
Mimi niseme cha kwanza, nimefurahia makazi. Jengo hili lina sehemu ya makazi. Tuna uhaba wa makazi ya kisasa kwenye manispaa yetu. Tuna majengo mengi ya zamani ambayo tunatarajia tufikie sehemu ambayo, kwa sababu tunatarajia jengo hili leo hii ni 2026, hivyo likiisha litakuwa na mazingira ambayo yanaendana na dunia ya sasa, hivyo hata wakija wageni kuwapangisha haiwi shida. Mimi na mfano, tuna wageni wengi Morogoro wanakuja na kutoka, huwa wana mtihani wa kupata nyumba ambazo wanaona zinastahili, hata watumishi wa umma. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kwenye idara hiyo ya kuhakikisha kwanza makazi sahihi na makazi ya kisasa yanapatikana. Lakini pili, ili eneo lilipo ni hot cake. Mimi sijui kwenye shirika, lakini kama hisia zangu zinaniambia jengo hili litaisha nafasi kabla jengo lijaisha. Kwa hiyo tayari ni dalili kubwa ya uchumi wetu kunyanyuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa hayo niseme kwamba natarajia, sitarajii negative, naona na mbele nauona mwanga tu, si kingine chochote.
Lakini tunapolitazama jengo mahali ambapo limejengwa, kuna eneo ambalo lingine litakuwa limebaki.
Ndiyo.
Ni kwa vipi ofisi yako katika kuhakikisha mji unakuwa sawa, mtashirikiana na NHC katika swala zima la kuweka miundombinu rafiki, ili basi hata wale wanaokuja kupata huduma na watoa huduma waweze kuwa katika maeneo ambayo serikali inatamani kila mwananchi afanyie biashara?
Hilo lipo wazi kama manispaa, mikakati ipo ya kufanya maeneo ya mjini yote kuwa safi na kuwa na miundombinu ya kisasa na upatikanaji wa huduma zote za kijamii kirahisi. Kwa mfano, unaona eneo hili sasa hivi lilipo tumeliacha sababu ndugu zetu mnalitumia kwa ujenzi. Mkimaliza tutaliweka sawa kwa mazingira sahihi ya wananchi wetu, kwani pembeni hapa kuna maeneo mengi ambayo yanaingiza mapato mengi kwenye halmashauri. Kwa mfano, nyuma yenu kuna eneo hilo, sisi kwenye halmashauri ni eneo la wazi, ni eneo la halmashauri wamepanga wapangaji wanatuingizia kipato kingi. Kwa tunavyoboresha hapa, tunaboresha na jirani yenu ambao ni maeneo yetu binafsi pia kama halmashauri.
Tuangazie mradi wa 2H ambao umekamilika mpaka sasa.
Ndiyo.
Baada ya kukamilika na shughuli zinaendelea, limeleta tija gani kwa manispaa ya Morogoro?
Cha kwanza pale, kama kumbukumbu yangu ilivyokuwa sahihi, kuna jengo la makazi tu ambalo lilikuwa chini halina biashara, lakini sasa hivi ukiangalia makazi yamekuwa machache, biashara zimekuwa nyingi pale, na kama ninavyokuambia, mimi pia nilienda kuulizia kama mfanyabiashara, nimekosa eneo la kufanya biashara pale. Kwa tafsiri yangu ni kwamba tunaona tayari kuna ajira zimezalishwa za kutosha kwenye jengo lile peke yake ambalo pia ni dogo kwa jengo hili kwa kuangalia tu kwa muonekano. Kwa nategemea hili litaleta fursa zaidi ya lile.
Mstahiki Meya, majengo haya mawili ya Shirika la Nyumba la Taifa 2H pamoja na Uluguru Plaza yanaacha alama gani katika manispaa ya Morogoro?
Ndiyo. Kwanza taswira hapa ni mjini, tunatarajia majengo ya kisasa. Hata ukipita pale 2H sasa hivi unaona kuna muonekano mzuri. Lakini ukiacha taswira, pili ni ukuzaji wa jiji letu. Tunaenda kwenye safari ya jiji, tunahitaji high rise buildings ziongezeke, na huu ni mwanzo ambao NHC mnatufurahisha, na kama nilivyosema, tunaomba muendeleze tena ili tufikie malengo na pia tufikie dira ya taifa letu ya 2050.
Wewe ndiye mwenye mamlaka na manispaa hii kwa upande wa serikali. Shirika la Nyumba la Taifa mbali ya kutekeleza mradi huu wa Uluguru Plaza, lakini pia imetekeleza 2H. Mbali ya haya, tunashuhudia majengo ya shirika katika manispaa hii yakiwa katika muonekano tofauti na zamani ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa picha ya hali ya kawaida ya manispaa, unazungumziaje hatua hii?
Kwanza niwapongeze kwa kuboresha na kupaka rangi majengo yenu.
Kwa sababu mimi nikupe taswira moja tu. Moja ya vitu vinaturudisha nyuma sisi kwenye miji yetu hii ni tabia ya wawekezaji au wananchi kutokuwa na tabia ya kufanya maboresho mara kwa mara. Kwa jengo linaweza likawa zuri, ila kwa kuwa alifanyiwa marekebisho au maboresho likawa linakuwa na muonekano mbaya. Kwa hili National Housing niwapongeze, kwani naona majengo yote yamepigwa rangi na ni dalili tosha. Ukipita sasa hivi mitaa inapendeza. Kwa nichukue na fursa hii kuwaomba watu wengine, majengo yenu pia, wana majengo binafsi na ya biashara, muwe na tabia ya kuboresha mara kwa mara, kupiga rangi kama vile unavyoosha gari yako tu, basi na jengo lako lipendezeshe hivyo hivyo, lisafishe na lipake rangi mara kwa mara. Rangi inachakaa, rangi sio kitu cha milele. Kwa hiyo mimi niwapongeze nyinyi, lakini niwaombe na niombe rai kwa wengine, wananchi wote waliobakia, majengo binafsi na ya biashara pia.
Tunapozungumzia Uluguru Plaza tunazungumzia pia uuzaji wa nyumba.
Ndiyo.
Fursa hii kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro, unawaambia nini?
Sasa sijui kama watu wana taarifa ambayo mimi ninayo. Kama wanayo, ni waombe wakimbilie fursa hii. Leo kuwa na nyumba katikati ya mji, wote tunajua ni kitu cha muhimu kiasi gani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Morogoro, sije kawa sisi tupo nyumbani tumekaa nyuma, wanakuja wageni kutoka mbali, manake nao ni haki yao, ni Watanzania. Watakuja wao watanunua, ambao nyinyi mtakuwa mmebaki nyuma. Niwaombe mwende National Housing mkakimbilie fursa hii. Jengo hili ni eneo la makazi. Mimi binafsi yangu nimemwambia hapa mwakilishi wa shirika, kesho nitaenda kwa estate manager wa Morogoro kuulizia nipate kujua taarifa kamili. Wito wangu kwanza kwa wananchi wote, hili taifa ni letu sote, na taifa hili tuna ndoto nalo la kulijenga lifike mbali. Hatuwezi kuwaachia watu wachache ujenzi wa taifa letu, na kushiriki ujenzi huo ni kwa kupenda na kutunza mazingira. Hapa tunaona kwa mfano leo hii uboreshaji wa mandhari ya mji wetu, jengo la 2H kama nilivyosema mwanzo, ili Uluguru Complex nalo likiisha tayari kuna taswira nzima inabadilika kwenye halmashauri. Hivyo ni wajibu wa watu wote kwa namna moja au nyingine kuhakikisha tunakuwa na taswira tofauti kwenye hii miji ili kuweza kukuza hii nchi, kwa sababu Morogoro inapokuja kuwa jiji ni manufaa ya Morogoro, lakini manufaa ya taifa zima. Kwa hiyo kwa watu wote wanaangalia kipindi hichi, cha kwanza tutumie fursa za uwekezaji. Cha pili tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kutunza mazingira yetu, lakini cha tatu pia tuwe na tabia ya kupenda mabadiliko. Eneo lilikuwa tofauti, National Housing imeliboresha kwa hivi. Lakini pili, hapa wafanyabiashara tayari wanaweza kuwa na hofu na wafanyabiashara wadogo kuja kutandika vitu mbele ya jengo hili, lakini kufanya hivyo, lakini pia kutojali afya ya yule unayekuja kumuuzia bidhaa yako, wakati serikali inatumia fedha nyingi kutengeneza maeneo husika. Kwa nini kwa maeneo husika yale? Kubadilisha mandhari ambayo nimeisema hapa. Ndio maana serikali inajenga masoko ya kisasa. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba taswira ya mji wetu nzima inabadilika. Kwa ni waombe rai wananchi wote, hususan wananchi wa manispaa ya Morogoro, tuipende halmashauri yetu, tushirikiane kwa pamoja kwenda kupeleka halmashauri hii kuwa jiji. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa nchi yangu Dr. Samia Suluhu Hassan analipambania taifa kwa upande wake. Hivyo sisi ni wajibu wetu kujipambania kwa kuwa wazalendo. Uzalendo una taswira pana, kuyatunza yale uyapendayo yanayowakilisha nchi hii ndio uzalendo wenyewe. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wa shirika la nyumba, tufikishie wananchi wote ujumbe, taarifa, wote wajue kama hapa kuna fursa ya nyumba, kuna fursa ya biashara, wakapambanie mapema, maanake huwa watu wanaogopa magorofa. Mtu akiona jengo kama ile anaweza kuhisi kodi yake hataiweza, kumbe unaweza kukuta ni kodi rafiki kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa tutumie nafasi hii pia kuwafikishia ujumbe wananchi wote na wawekezaji wote kwamba wakimbilie hizi fursa, kwani zinaandaliwa kwa ajili yao wao.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na
Wa Uluguru Plaza ulianza mnamo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025. Mradi huu ni jengo la makazi na biashara ambao una jumla ya nyumba za makazi 40 na maduka yasiyopungua 74. Mradi huu tunatarajia tuumalize ndani ya miezi 24, lakini kwa spidi tulionayo hii naona kabisa kuna dalili za kumaliza mapema kabla ya kipindi hicho kilichowekwa.
Kama unavyoona kwa muda huu tuliofikia, tuko floor ya tatu na jengo hili lina floor tano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshavuka nusu ya lengo la structure nzima. Kwa hiyo jengo letu hili tunatarajia, kuna dalili zote kabisa zinazoonekana kwamba tutamaliza kabla ya wakati.
Ni kipi hasa ambacho kinakuhamasisha wewe kusema kwamba mradi huu mtatekeleza mnautekeleza na kumaliza kabla ya wakati ambao mlikuwa mmeuweka?
Flow nzuri ya material tunayoipata mpaka sasa, ambayo kwa namna moja au nyingine tunapokutana na vikwazo huwa vinapata majibu ya mapema. Kwa hiyo hadi sasa tuna material ya kutosha, kwa maana ya nondo, kwa maana ya simenti, kwa maana ya kokoto kama ulivyoona pale chini. Kwa hiyo kwa sababu tuna vifaa viko hapa site, kwa hiyo imebaki ni kazi yetu sisi kutekeleza kazi ya ujenzi, na dalili zote zinaonyesha kwa spidi tunayoenda nayo, vifaa tulivyo navyo tayari kabisa inaonyesha tutamaliza kwa wakati au kabla ya muda uliopangwa.
Umeshiriki katika utekelezaji wa miradi mingi ikiwapo maduka ya biashara kule Zongomela katika manispaa ya Shinyanga, lakini kwa namna ya pekee kabisa 2H Plaza, mradi ambao umeukamilisha. Kwanza hongera sana kwa utekelezaji wa haya yote.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mradi huu hasa unaposema mtaumaliza kabla ya wakati, mmezingatia vitu gani kuhakikisha kile ambacho shirika limekusudia kuwapa wakazi wa manispaa hii kinafikiwa kwa kiasi kikubwa?
Kwanza kabisa jengo hili au miradi yote ya tuliyoifanya na tunayoifanya kwa sasa tunaitekeleza kwa kufuata taratibu zinazotakiwa. Tunafuata taratibu zote za kuhakikisha viwango vyetu vya ujenzi vinakuwa ni vile ambavyo vinavyokubalika. Spidi yetu ya ufanyaji wa kazi ni ile ambayo inakubalika. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatutoki nje ya viwango na standards ambazo zimekubalika, na hivyo wananchi wategemee kabisa moja kwa moja watapata jengo ambalo lina ubora wa viwango vinavyokubalika.
Tokimu, mimi nawe tumesimama hapa katika sakafu ya tatu ya jengo hili la Uluguru Plaza. Tunaona majengo mengi mahali hapa yakiwa ya ghorofa na kadhalika. Cha upekee katika jengo hili na tofauti ya haya tunayoyaona ni kipi?
Jengo hili lina nafasi kubwa tofauti na majengo mengine ambayo yamejibana. Aidha jengo kama jengo lenyewe, lakini pia jengo hili limepangiliwa kwa mitaa au corridor ambazo zinapelekea hata wale wanunuzi wa vifaa madukani wana uwezo wa kutoka upande wa pili wa mtaa hadi upande unaofuata wa mtaa. Accessibility ya kuingia kwenye hili jengo ni rahisi zaidi kuliko majengo mengine ambayo yamebanana zaidi. Kwa hiyo jengo hili lina ubora na standard na linaruhusu ufanyaji wa biashara kuwa rahisi zaidi.
Kwani unapozungumzia haya ukubwa wa vyumba umezingatia nini?
Ukubwa wa vyumba ambavyo tunajenga hususan vya maduka vimeweza kuwekwa kwa namna ambavyo kwa watu wenye uwezo wa aina mbalimbali wana uwezo wa kupata vyumba kulingana na uwezo wao. Kuna watu wenye mitaji midogo, kuna vyumba vidogo, kuna watu wenye mtaji wa saizi ya kati, kuna vyumba vya saizi ya kati, kuna vyumba vikubwa pia. Hata kuna vyumba vikubwa ambavyo vinaweza kufaa hata kwa mini supermarket. Kwa hiyo jengo hili limejumuisha watu wa saizi zote wenye mitaji ya aina yote.
Hebu wafahamishe watazamaji wetu ukubwa wa vyumba unavyoviongelea vina ukubwa gani?
Tumeanzia kuna vyumba vya square mita kuanzia square mita 10, square mita 15, square mita 20, square mita 30 na kuendelea.
Mbali ya kuwa na vyumba, mbali ya kuwa na nyumba ambazo zitauzwa, lakini tueleze miundombinu iliyopo mahali hapa. Kuna miundombinu
Jengo hili lina lifti yenye shafti mbili ambayo lifti hiyo ina save watu wote wa residential, kwa maana nyumba za makazi, lakini pia kuna ngazi mbili zinazo save floor mbili kwa ajili ya watu wa biashara kwa maana ya commercial units. Kwa hiyo kuna ngazi nyingine ya tatu ambayo ina save pia watu wa residential, watu wa makazi. Kwa hiyo jengo hili lina miundombinu ambayo inawezesha accessibility ya kila level ya jengo. Lakini pia jengo hili tunaweka vifaa vya kuzimia moto. Jengo hili pia tunaweka miundombinu ya kamera. Jengo hili pia tunaweka miundombinu ya fire alarm.
Kwa hiyo hivi vyote tutakavyokamilisha ujenzi litakuwa ni jengo la kisasa ambalo linajitosheleza kwa namna yoyote. Ikitokea sensi yoyote ya vihatarishi, watu wana uwezo wa kuescape na kuweza kupata alamu mapema na kuweza kukimbia hatari.
Kwa upande wa mifumo ya hewa,
Kwa upande wa mifumo ya hewa, kama unavyoona jengo lilivyo hapa, tumeacha voids nyingi ambazo zinarahisisha kupata air circulation kwa urahisi. Pia nyumba hizi tunazojenga za makazi na zenyewe ni zimeconsider watu wa vipato mbalimbali. Kuna nyumba ya chumba kimoja, sebule na jiko. Kuna nyumba ya vyumba viwili vya kulala, sebule na jiko. Kuna nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, sebule na jiko. Kwa hiyo miundombinu yote hii iliyowekwa imeweza kuconsider watu wa aina zote, na pia imeweza kuconsider namna ya ustawi wa watu watakaokuwa wanatumia hili jengo, kwa maana ya air circulation, maeneo ya ambayo yako ya verandas ambazo zinapitisha hewa kiurahisi.
Aha, tukiangalia 2H chini maduka juu makazi, tukija hapa Uluguru Plaza chini maduka juu makazi, tofauti iliyopo kati ya 2H na Uluguru Plaza?
Tofauti ni ukubwa wa eneo tu, lakini kwa namna mradi ulivyodesainiwa, umedisainiwa kwa mithili ya ule ule wa 2H, lakini kinachotofautisha hapa ni ukubwa wa eneo. 2H ina eneo dogo, lakini Uluguru Plaza ina eneo kubwa na ina accommodate watu wengi zaidi. Ndio tofauti tu.
Aha. Tunafahamu kwamba mnapokuwa mnatekeleza miradi huwa mnatoa fursa kwa wananchi wa eneo husika kuweza kuja kuchangamkia fursa katika utekelezaji wa mradi husika. Kwa hapa Morogoro, hususan katika jengo hili, hali ikoje?
Wananchi wananufaika kwa namna tofauti tofauti. Kuna wananchi ambao wanashiriki katika shughuli za ujenzi moja kwa moja. Kuna wananchi ambao wananufaika kwa kuuza vitu, mathalan mama wanaouza, mama ntilie wanaouza vyakula, mathalan watu wa maduka wanaouza vifaa vya ujenzi, na kwa namna nyingine tofauti, hata wale wanaotoa huduma nao wananufaika.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo ametueleza, wako wengi sana wananufaika na utekelezaji wa mradi huu. Hebu tumsikilize mmoja kati ya wanufaika wa mradi wa Uluguru Plaza katika manispaa hii ya Morogoro.
Kwa majina naitwa Zainabu Shabani, mkazi wa Morogoro, kata ya Kionda. Kabla ya kuanza mradi huu nilikuwa napika chakula kilo 5 kwa siku kulingana na wateja wangu wa mtaani. Baada ya kuanza mradi huu nimeongeza kiasi cha kilo 7 mpaka 8 mpaka 9 mpaka 10 wakati mwingine kulingana na mafundi kuongezeka. Napata, nashukuru Mungu napata kiasi sio kidogo kama nilivyoanza. Napata kiasi kikubwa, wananilipa vizuri, japo changamoto zipo za hapa na pale, lakini nashukuru kipato kimepanda, naweza kuendelea na majukumu yangu na kuendesha familia yangu tofauti na mwanzo. Mradi unanisaidia sana.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kumsikiliza mmoja kati ya wanufaika kama ambavyo mhandisi Tokimo alivyotueleza, mamalishe huyo ambaye umemsikia, fursa aliyoipata kufuatia utekelezaji wa mradi huu wa Uluguru Plaza. Na sasa tuzungumze na Kimehe Asheri, huyu ni afisa miliki wa Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Morogoro, atueleze kwa ujumla mpaka sasa hali ikoje ya upangishaji.
Tunashukuru sana kwa mwitikio mkubwa ambao wametuonyesha watu wa Morogoro kwa kununua nyumba pamoja na mwitikio wa upangaji. Mpaka sasa tukichukua nafasi ambazo tayari tuna wapangaji wale wa awali waliokuwepo na maombi tayari tumeshajaza jengo hili, na kwa maana ya uuzaji wa nyumba za makazi bado tunaendelea na nafasi kwa kweli zimebaki chache sana, hivyo tunahimiza wale wote ambao wana uhitaji wa nyumba basi wasisite kuja Shirika la Nyumba la Taifa ili waweze kupata fomu za maombi ya ununuzi wa nyumba hizo.
Watu hawa unahimiza wasisite kufika katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa. Waeleze sasa, kuna nyumba zenye vyumba hivi, zitakuwa na vitu hivi na kadhalika, na bei iko hivi.
Tuna aina tatu ya nyumba kwenye jengo hili.
Tuna nyumba ya chumba kimoja cha kulala, yani chumba na sebule, jiko na choo. Tuna nyumba yenye vyumba viwili vya kulala na nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala. Kwa bei nyumba yenye vyumba viwili itakuwa ni milioni 203, na nyumba yenye chumba kimoja cha kulala itakuwa ni milioni 143, na ile yenye vyumba vitatu vya kulala ni milioni 230.
Mwananchi huyu ili awe na uhakika kwamba sasa naelekea kupata nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa naweza kumiliki katika mradi wa Uluguru Plaza, vitu gani anapaswa kuwa amevifanya awali?
Kitu cha kwanza na cha muhimu, akishachagua ile nyumba ambayo anaihitaji kati ya chumba kimoja, vyumba viwili na vyumba vitatu, basi atatakiwa kulipa deposit ya 10% ya thamani ya ile nyumba. Yaani kwenye nyumba ya milioni 142 basi atatakiwa alipe milioni 14,200,000. Halafu baada ya kukamilisha taratibu hizo ndipo ataendelea na malipo aidha kidogo kidogo kwa muda wa ujenzi au atachukua mkopo, tutamuunganisha na benki wa shirika ili aweze kuchukua mkopo, au pia anaweza kulipa kesh.
Anaichagua nyumba hii kupitia wapi, ikiwa ndio kwanza ujenzi uko katika sakafu hii tunayoshuhudia tatu?
Ndiyo, ni kweli. Tuna michoro ambayo inaonyesha uhalisia wa ili jengo litavyokuwa limekamilika. Kwa hiyo ataonyeshwa nyumba ambazo tayari zipo ambazo hazijanunuliwa na atachagua kwenye kupitia michoro.
Haya, Turudi kwa wale ambao wanakuja kupanga kwa ajili ya ni upangishaji wa nini hasa hapa?
Yes.
Mnaruhusu bidhaa gani ama biashara gani zifanyike hapa, au kuna ofisi na kadhalika? Wafafanulie ili waweze kuchangamkia fursa.
Upangishaji ni sana sana ni wa maduka, yani ni retail, biashara ndogo ndogo. Tutakuwa tuna maduka makubwa, tutakuwa tuna sehemu ambayo inaweza kufaa kama kumbi, inaweza kufaa kama migahawa. Kwa hiyo tuna aina mbalimbali ya biashara, imradi tu iwe ni biashara halali na ambayo haiwezi kusababisha kero kwa wapangaji wengine.
Tunaomba kufahamu mustakabali wa wale wapangaji waliokuwa hapa awali, ambapo lilikuwa majengo madogo, lakini walitoka kwa nia njema wapishe ili kuweza kuleta maendeleo makubwa kama haya.
Kama ambavyo tulikaa nao na tukawaahidi wakati tunatarajia kuvunja, tuliwaambia kwa wale ambao watahitaji kurejea basi watajaza fomu na tutawarejesha, na tulishakaa vikao na wameshajaza fomu karibia wote, na tutawarejesha kama ambavyo tuliwaahidi.
Je, hao ambao wanazungumzia wamejaza kweli hizo fomu?
Kwa majina naitwa Isintrudi Komba, mimi ni mkazi wa manispaa ya hapa Morogoro, ninaishi kwenye kata ya Mafiga, mtaa wa Misufini, na mimi ni miongoni mwa wapangaji wale wa mwanzo kabla ya jengo halijabomolewa. Mimi ni mmojawapo wa wale wapangaji ambao tulishauriwa tuondoke kupisha ujenzi ambao utachukua wapangaji wengi zaidi kwa maendeleo ya Morogoro yetu na nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wapangaji tulikubaliana, tukakubali ombi lao na tuliahidiwa ya kwamba baada ya huo ujenzi sisi wapangaji wa awali tutarudishwa na tutapewa kipaumbele kurudishwa kwenye maeneo yetu ya awali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaona ujenzi unaenda kwa kasi na tunashukuru uongozi pia wa National Housing Morogoro wameweza kutufikiria tena, wametupa fomu tumejaza. Kwa hiyo bado tunatumaini kwamba tunafanya nini, tunarudi.
Katika jengo hili la Uluguru Plaza kutakuwa na maduka zaidi ya 50, lakini nyumba za makazi zipatazo 40. Kwa nini 40? Katika kila floor moja kutakuwa kuna nyumba 10. Na leo kipindi cha Maisha ni Nyumba kilikuwa katika manispaa ya Morogoro, hususan katika mradi huu wa Uluguru Plaza. Kutoka sakafu ya tatu katika jengo la Uluguru, jina langu naitwa Domina Rwemanyila.